Naam, nimeweza kusogezea mbinu ambayo unaweza kuitumia endapo UKIKUTANA na mwanamke mwenye shimo kubwa au mwenye kuma kubwa. Kwa hiyo hakikisha unafata hizi taratibu au unafata hizi hatua ili uweze kumfanya mwanamke ambaye ana kuma kubwa aweze kuenjoy. Na baadhi ya wanaume wamejikuta wakiwa hawajiamini mbele ya wanawake wenye kuma kubwa kutokana na kutoweza kuwafikisha kileleni. Hivyo nimekusogezea mbinu za kufanya ili uweze kuheshimika hata kama una shimo, hata kama ana shimo kubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna hatua ambazo ukizifuata, endapo kama utakutana na mwanamke mwenye kuma kubwa, basi utaweza kumfikisha kileleni na pia atakuweza kukuheshimu. Jambo la kwanza, kabla ya yote, hakikisha umekula na kushiba vizuri. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba mwanamke mwenye kuma kubwa huwa anafanya mwanaume kuchoka haraka kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unatumia nguvu zaidi. Kwa hiyo hakikisha, jambo la kwanza, hakikisha umekula na kushiba vizuri. Namba mbili, hakikisha umekunywa vizuri, umekunywa maji vizuri kabisa ili mwepesi. Unapokunywa maji vizuri au unapokunywa maji mengi inakufanya kuwa mwepesi, na pia mishipa ya uume inakuwa inapelekwa au mishipa ya damu ya uume inakuwa inapeleka damu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke aweze kuenjoy jinsi utavyokuwa na pampu. Namba tatu, tuliza akili na acha papara ya kupalamia, hasa kumtomasa mpaka akojoe. Jambo la msingi ni vizuri zaidi kutambua kwamba wanaume wengi wamejikuta wakiwa hawawezi kuwafikisha wanawake kileleni kwa sababu wanajikuta wanapalamia mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hakikisha unamtomasa vizuri. Namba nne, ingiza kibamia chako ukiwa umemweka staili ya kuokota kilichopotea, yaani mbuzi kagoma. Unapokuwa umemweka katika hizi staili, mara nyingi mwanamke huwa uke wake unakuwa umefumuka zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea uweze kufikisha kileleni kwa haraka zaidi. Na pia namba tano, zungusha kiuno ukiwa unachezea kisimi. Namba sita, hakikisha unachezea pia sponji iliyopo ndani ya kitumbua. Hii itamfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hivyo.